Ya Elgeyo Marakwet ambako pia uchaguzi mdogo vile vile uliandaliwa hii leo kumchagua seneta wa kaunti hiyo, wapiga kura katika kaunti hiyo wakifanya maamuzi ya kumchagua seneta wao baada ya seneta wao wa awali ambaye Onesimus Kipchumba Murkomen kuteuliwa kwenye baraza la mawaziri. Wadhifa huo uliwavutia wagombea wa vyama mbalimbali akiwemo Timothy Kipchumba wa chama cha PPD, William Kisang wa UDA, Jerotich Sei wa chama cha Safina, Timothy Tanui wa chama cha New Democrats na pia wagombea huru Andrew Mengich na Kelvin Kemboi. Hebu sasa tuungane na mwanahabari mwenzangu Elvis Kosgei ambaye anafuatilia matukio, atufahamishe yaliyoendelea usiku ama mchana wa leo. Elvis, nadhani unanipata vyema kabisa. Tunafahamu kwamba hivi sasa shughuli ya hesabu inaendelea katika baadhi ya vituo, lakini hali ilikuwaje mchana wote hadi wakati vituo vinafungwa?
Naam, hali shwari hasa katika kaunti ya Elgeyo Marakwet, japo pamekuwa na visa na madai ya wizi kutoka kwa baadhi ya wagombea ambao wanasema kwamba katika vituo vingine walihisi kwamba palikuwepo na mkono wa mtu, lakini alikadhalika ni jambo ambalo tumelishuhudia hasa katika nyanda za chini za Kerio Valley ambapo kwa aghalabu pamekuwepo na utovu wa usalama. Kwa kufikia sasa, maafisa wa usalama wanasema kwamba waliimarisha vitengo vya usalama, hivyo hakukuwa na visa vyovyote vya kuwatua moyo. Basi nitazungumza na afisa anayesimamia hasa kituo hiki cha shule ya upili ya St Patrick's hapa Iten, atuambie mambo yamekuwa namna gani. Je, idadi ya wapigaji kura hasa katika kituo hiki kwa kufikia sasa imekuwa ni ngapi? Na je, tangia tu mchana mambo yamekuwa namna gani? Karibu boss, majina yako, mambo yamekuwa vipi?
Kwa majina naitwa Norbert Kemei, mimi ndio nasimamia uchaguzi katika eneo la Keiyo Kaskazini, na tuko na vituo 113 na wapiga kura waliamka asubuhi na mapema kupiga kura katika hizo vituo. Tulifungua vituo saa 12 kamili na tukafunga vituo saa 11 jioni, na tulikuwa na shida kidogo ya wapiga kura walikuwa wachache, tulikuwa na asilimia kama 30, na hatukuwa na shida yote ya mitambo ama shida yote ya vifaa vya kutumia. Shida tu ni hiyo tu ya watu kutokataa kujitokeza kwa wingi ili kupiga kura. Tayari tumeanza kupokea masanduku kutoka vituo 20 ambazo tutaanza kujumulisha katika hili kituo ambacho ni cha St. Patrick's ambacho ndio tallying center ya Keiyo North.
Je, mkikisia kisia hivi na nikiangalia jinsi magari yanavyoingia, mchakato wenyewe unataraji kwamba utakuwa umekamilika kufikia saa ngapi?
Tunatarajia tuseme saa 9 ikielekea asubuhi ndio tutakuwa tunakamilisha hii kazi ya kujumulisha matokeo katika eneo hili la Keiyo North.
Ndio. Kando na umesema kwamba hapakuwepo na hitilafu yote ya kimitambo, je, palizuka madai katika maeneo mengine na baadhi ya wagombea kwamba palikuwepo na kule kupeana chai mlungula ama hongo kutoka kwa baadhi ya wagombea. Je, kama IEBC hilo swala limewafikia?
Hatukupata swala kama hilo nyingi, lakini hilo swala lilikuwa linashughulikiwa na polisi ambao hawa candidates walikuwa na report kwa police station. So hatukuweza kupata, lakini kama ingekuwa tungeweza kufahamisha washikadau wa security.
Asante sana. Ndio afisa anayesimamia kituo hiki cha St Patrick's Iten, ambapo ndio shule ya upili ambapo rasmi wamefika hapa, na tunaona kwamba baadhi ya wagombea wamekuwa wakizunguka katika maeneo kadha wa kadha ili kuhakikisha kwamba mchakato wenyewe unakwenda pasipokuwa na aliyeyote hatihati. Lakini halikadhalika katika maeneo Keiyo Kusini, Marakwet Magharibi na yale maeneo mengine yakiwemo eneo hili la Keiyo Kaskazini, mambo yamekuwa shwari, isipokuwa katika eneo la Keiyo Kusini kuna baadhi ya wakazi walihisi, kuna baadhi ya wagombea walikuwa wakitoa rushwa ama mlungula. Kuna maeneo ambapo walisema palikuwa na ukosefu wa umeme hasa katika kipindi kizima, lakini ni jambo ambalo lilishughulikiwa. Kwa hiyo tutakuwa tu hapa katika shule ya upili ya St Patrick's tena baadaye kuyazuru maeneo mengine ili kuhakikisha kwamba tunawapa ripoti ya moja kwa moja. Kwa kufikia sasa hatuwezi sema kwamba ni nani mshindi nani mshindwa, lakini inavyoonekana kwamba ni mbio ambayo ina farasi kadhaa. Sitasema farasi ni nani, Ni nani, lakini mwisho wa siku tutajua mbivu na mbichi, tutajua hasa ni yupi ambaye atakuwa seneta wa pili wa kaunti hii baada ya Onesimus Kipchumba Murkomen kujiunga kwenye baraza la mawaziri na kuwa waziri wa uchukuzi. Kutoka kwangu Elvis Kosgei, sina la ziada. Manzu.
Asante sana Elvis Kosgei kwa taarifa hiyo. Mtazamaji, taarifa zaidi kuhusiana na matokeo ni taarifa kwenye taarifa zetu kwa lugha ya Kiingereza mwendo wa saa 3. Tukiendelea na taarifa zaidi za siku ni kwamba madaktari wamesitisha mgomo wao ambao